Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Ezekiel Mgonja. Naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha baraka sana. Na siku ya leo Mungu ametupa ujumbe mzuri wa kujifunza, na kabla sijaendelea mbele naomba niombe ili niweze sasa kuendelea na somo hili la baraka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana na kutukuza Mungu mwenye nguvu zote. Na huu ni wakati wako Bwana, tunakwenda kujifunza maneno yako Bwana matakatifu. Tuko tayari Bwana kujifunza kutoka kwako Bwana, nitumie kama chombo chako katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wetu wa leo unaenda kwa kichwa cha somo kinasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Utasoma kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kitabu hiki cha Timotheo waraka wa kwanza na wa pili ameandika Mtume Paulo, na alikuwa anamwandikia mwanae wa kiroho au rafiki yake pia Timotheo wakati yuko gerezani kule Rumi, na alimwandikia waraka huu kwa makusudi makuu matatu. Kusudi la kwanza kabisa kumtia moyo, kusudi la pili kumuonya, lakini la tatu kumuelekeza namna ya kuenenda katika wokovu wake. Sasa katika sura hii ya pili tunaona kabisa kwenye waraka wa pili ule mstari wa 15, Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, akilitumia kwa halali neno la kweli. Sasa ukisoma kwenye version ya Kiingereza NIV inasema, do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of God. Na ukisoma kwa umakini sana huu mstari kwenye version ya Kiingereza na Kiswahili utaona kwamba ukisoma utaona kwamba kuna namna Paulo anamwambia Timotheo kwamba hajionyeshe kuwa Mungu amemkubali vile ambavyo Mungu amemkubali kwa watu. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa hapa na Paulo kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Na ukiona neno umekubaliwa na Mungu ambalo Timotheo anaambiwa hapa na Paulo kwamba hajionyeshe kwa watu kama yeye ni kweli ameokoka, kwamba watu wamfahamu kwamba yeye amekubaliwa na Mungu, kwamba yeye anampresent Mungu katika ufalme. Kwa hiyo anaambiwa kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, kwamba maisha yake Timotheo asiogope kujionyesha kwa watu kwamba yeye amekubaliwa na Mungu, kwamba yeye ameokoka. Maisha yake aliyokuwa nayo, vile anaishi, vile anaenenda, ajionyeshe kwamba yeye amekubaliwa na Mungu. Vile anavyozidi kujionyesha kwa watu kuwa amekubaliwa na Mungu, kwamba ameokoka, ndivyo hivyo Mungu anazidi kumpa kibali. Ukisoma kwenye version nyingine inaeleza kwamba anavyozidi kujionyesha kwa Mungu anapata kibali kwa Mungu. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa kwamba ajitahidi kujionyesha kwamba amekubaliwa na Mungu. Sasa unapozungumza habari ya kukubaliwa na Mungu, ni yule mtu ambaye amempa Yesu maisha yake. Mtu yote ambaye amempa Yesu maisha yake ameokoka, huyo amekubaliwa na Mungu. Sehemu yoyote ambayo mtu ameokoka yupo, ni lazima ajionyeshe kwamba yeye amekubaliwa na Mungu. Kuanzia kwenye usemi, mavazi, mwenendo mpaka na tabia, chochote ambacho unakifanya, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Sisi kama watu ambao tumeokoka, tuliompa Yesu Kristo maisha yetu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima tujionyeshe kwa watu, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, popote ambako uko, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, kwamba wewe unamwakilisha Mungu, kwamba wewe Mungu amekukubali. Mungu amekukubali kuwa mtoto wake. Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Kumbe sisi ambao tumeokoka tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa sehemu yote ambayo uko, jionyeshe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kama wewe umembeba Yesu, na Yesu ambaye tumembeba na yetu ana thamani kubwa sana. Kwa hiyo jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, kuanzia kwenye usemi wako, vile unatamka, vile unaongea, maneno yako yanapotoka, jionyeshe maneno yako yabebe utambulisho wa Kristo, vile unaishi kwa maisha yako, vile ulivyo unavyovaa, onyesha utambulisho ambao umebeba kwenye maisha yako kwamba Mungu amekukubali, kwamba wewe umekubaliwa na Mungu. Sasa kwa muda huu ambao tuko nao, natamani nizungumze faida chache, faida kama tano za kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Faida ya kwanza kabisa ni usalama wa wokovu wako, ni usalama wa wokovu wako. Na tutaangalia hapa Mwanzo ile sura 39 mstari wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema kwamba huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaachia nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba Amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje. Kumbe tunapojionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu katika mazingira ambayo tuko nayo, kumbe tunaweka wokovu wetu unakuwa salama. Kuna mahali mengine watu wengi wanashindwa kujionyesha kuwa wamekubaliwa na Mungu, kwamba wao wameokoka, hawajui kwamba wokovu wao wanaweka kwenye hatari. Watu wengine wapo makazini wanaogopa kusema kama wameokoka. Ndio maana kuna vitu wanavifanya wakiwa makazini kwa hofu, kwa mashaka, kwa sababu hawajajionyesha kuwa wameokoka. Hapa tunamuona Yusufu wakati yupo kwenye nchi ya utumwa kule Misri, mke wa Potifa wakati alipompenda akataka kulala naye, Yusufu akakataa kabisa, akajionyesha kuwa yeye amekubaliwa na Mungu. Alipokimbia ulikuwa ni usalama wa wokovu wake. Kwa hiyo tunapojionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu, maisha yetu ya wokovu yanakuwa salama. Kuna wakati mwingine maisha yako ya wokovu yamekuwa hatarini kwa sababu haujajionyesha, watu hawajakujua kama wewe umeokoka, umempa Yesu maisha yako. Lakini sababu nyingine ya pili au faida nyingine ya pili ni kuleta wengi kwa Yesu kupitia maisha yako. Kumbe unapoonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, kuna watu wengi watakuja kwa Yesu kupitia maisha yako. Kuna wakati mwingine watu wataona tu usemi wako, watakavyokuwa wanasikia maneno yako unavyozungumza, vaa yako, kuenenda kwako, tabia yako na maisha yako yana present Yesu. Vile anamwakilisha Yesu maisha yako, kuna watu watakuja kwa Yesu kupitia maisha yako. Kuna watu watapenda kuja kwa Yesu kwa sababu ya vile ulivyo. Na utasoma pa ile Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kumbe wanapoyaona matendo yetu mema, wanamtukuza Baba yetu wa mbinguni. Kumbe tunavyofanya maisha yetu, tunavyoishi, vile tunaishi, vile tunatembea, vile tunafanya mambo yetu, kumbe watu wanatazama, wanapoyaona matendo yetu mema, wanamtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Kumbe tunavyoishi sisi tunaweza tukawaathiri wengine. Maisha yetu ambayo tunaishi yanawaathiri wengine. Tukiishi vizuri kwa utauwa, kwa utakatifu, kwa kumpendeza Mungu, kuna watu wengi sana watakuja kwa Yesu. Kwa ujue kwamba wewe nyuma yako kuna watu wengi sana unaweza ukawaleta kwa Yesu au kuwarudisha nyuma wasimfuate Yesu kwa sababu ya maisha yako. Kwa ukijionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, watu wengi sana watakuja kwenye ufalme wa Mungu kupitia wewe. Lakini faida ya tatu ni kupata kibali mbele za Mungu. Kumbe tunapojionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu, tunapata kibali mbele za Mungu. Mungu anaachilia kibali kwetu. Ukisoma ile Mwanzo 39 mstari 21, inasema kwamba lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Na hapa tunaona kwamba kumbe Yusufu baada ya kukimbia kwa mke wa Potifa kulala naye, alipokimbia, alipowekwa gerezani, bado kibali cha Mungu kiliambatana naye, kibali cha Mungu kilimfuata. Kumbe tunapoonyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu, hata kama ni kwenye mazingira magumu, hata kama ni kazini kwako, hata kama wengine hawajaokoka, hata kama ni shuleni kwako wengine hawajaokoka, marafiki zako hawajaokoka, hawamjui Yesu, wewe usiogope, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Jionyeshe kama wewe umembeba Yesu ndani yako. Vile unaonyesha umebeba Yesu ndani yako, haijalishi mazingira yakoje, lakini nakwambia kwamba utapata kibali kwa Mungu. Kuna watu wengine wamekosa kibali kwa Mungu ni kwa sababu ya maisha yao, wameshindwa kuyaonyesha wazi kwamba wao wamekubaliwa na Mungu. Kwa kumbe tunavyoonyesha wazi kuwa tumekubaliwa na Mungu, tumeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapata kibali. Yusufu alipata kibali gerezani kwa sababu alijionyesha. Wenzake walijua kwamba Yusufu kweli ni mfungwa, lakini huyu kuna Mungu amembeba ndani yake, ana Mungu wa tofauti ndani yake. Kwa hiyo Yusufu alipata kibali. Ukitaka kupata kibali kwa maisha yako, iwe ni kazini, kokote pale, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Ngoja nikwambie kwamba ulimwengu tulionao leo wanataka watu waaminifu, watu waliookoka. Iwe ni kwenye maofisi, iwe ni sehemu yote ile, wanataka watu ambao wameokoka. Kwa ukitaka kupata kibali, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, usijifiche. Lakini faida ya nne, kupata kibali mbele za watu. Nimezungumza hapo nyuma, tunapata kibali kwa Mungu wetu. Mungu wetu anatukubali. Yusufu alipata kibali machoni pa Mungu kwa sababu alijionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu. Lakini ukisoma hii Mwanzo sura 41 mstari 41 inasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Na hapo unaona baada ya Yusufu sasa kutoka gerezani, alipoenda kutafsiri ndoto ya mfalme ya Farao, alipotafsiri ndoto ya Farao, Farao akaona kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho kiko ndani yake. Na haya yalikuwa ni matokeo ya Yusufu kukubali kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu. Na kule ambako alikataa kulala mke wa Potifa, haya ndio yalikuwa matokeo yake. Angelikubali kulala mke wa Potifa, huenda asingelifika hapa, lakini amefika hapa mbele ya Farao, akatafsiri ndoto ya Farao, akapata kibali machoni pa Mungu, akapata kibali machoni pa Farao. Ni kwa sababu alikubali kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kupata kibali kwa watu, usijifiche, jiweke wazi, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Ngoja nikwambie, kuokoka siku hizi sio shamba.
Kuokoka it is a fashion. Wewe okoka. Hakuna ushamba kwenye kama zamani. Zamani watu walikuwa kama wamechanganyikiwa, wamerukwa na akili. Lakini nakwambia kwamba leo hii kuokoka sio ushamba. Waambie watu umeokoka. Waambie kama ni kazini, ofisini, pale kokote ambako unafanya, ni kwenye biashara, ni kwenye masomo yako pale shuleni, waambie watu kama umeokoka. Utajipatia kibali sana. Nakumbuka siku moja wakati niko chuoni pale chuoni kwetu, sikuwahi kuipresent kama mimi nimeokoka, lakini maisha yangu ambayo nimekuwa nayo watu wametambua kama nimeokoka. Nakumbuka mpaka namaliza chuo pale, watu hawakujua jina langu, wengine walikuwa wanajua mchungaji, wanaita tu pastor. Kwa sababu gani? Mungu alinipa kibali kwa sababu ya maisha yangu, vile nilivyokuwa naishi. Kuna watu walikuwa hawawezi kuingia kwenye mtihani, nakumbuka chuoni hawawezi kuingia kwenye mtihani, hawakuokoka watu, walikuwa hawajaokoka, lakini hawawezi kuingia kwenye chumba cha mtihani mpaka waje niwaombee. Na Mungu alikuwa ajabu sana, Mungu alikuwa anafanya na tena. Nakumbuka dada mmoja alikuwa na special exam, hakufanikiwa kufanya mitihani ya kawaida, alikuwa na special exam. Alipokuwa na ule mtihani alikuwa anahofia sana, kwa sababu ilikuwa ni mtihani pekee yake ambao angelifanya. Kama angelifanya vibaya basi angerudi nyumbani. Kwa hiyo aliponifuata nikamwombea, Mungu alifanya sana na kutenda. Nataka nikwambie kwamba Mungu alinipa kibali ni kwa sababu maisha yangu niliyafunua wazi. Watu walikuwa wanajua kama mimi nimeokoka, na walikuwa wakiniona mimi, hata kama kuna story ambazo walikuwa wanapiga zingine walikuwa wanaziweka pembeni. Wokovu ambao tuko nao tukiuonyesha kuwa tumekubaliwa, Mungu anaachilia kibali kwa watu. Na ya mwisho kabisa ambayo nimalizie kwa siku kwa sababu ya muda, Mungu hutukuzwa kupitia maisha yako. Faida nyingine, Mungu hutukuzwa kupitia maisha yako. Naomba kwamba vile unaishi unaweza ukalitukana jina la Bwana wewe mwenyewe kupitia maisha yako, au jina la Bwana likatukuzwa kupitia maisha yako. Watu wengi sana, walokole wengi leo, maisha ambayo wanaishi nje na kanisa yamekuwa yanalitukana jina la Bwana. Wengine wamekuwa kanisani watakatifu kabisa, unaweza kujua ni kama malaika wakiwa kanisani, lakini wakiwa nje ya kanisa au wakiwa kwenye mazingira ambayo hakuna mchungaji, hakuna shemasi, hakuna mzee wa kanisa, maisha yamekuwa yanalitukana jina la Bwana. Kuna wengine tumewahi kwenda mtaani kushuhudia, tukifika mtaani kushuhudia, wakituona sisi wanashangaa, wanasema na huyu mliyekuja naye ameokoka. Kumbe maisha yake ambayo anaishi akiwa huku mtaani na vile ambavyo tunamuona sisi kanisani ni vitu tofauti. Kumbe tunaweza tukalitukanisha jina la Bwana au jina la Bwana ikatukuzwa kupitia sisi. Kumbe tunavyojionyesha kwa tuko tumekubaliwa na Mungu, kama tumembeba Yesu ndani yetu, tunaweza tukalifanya jina la Bwana likatukuzwa kupitia sisi. Ile Mwanzo 41:38 Biblia inasema kwamba Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kumbe roho ya Mungu ilionekana ndani ya Yusufu ni kwa sababu ya Yusufu alijiexpose, alijionyesha kwamba yeye amekubaliwa na Mungu. Kumbe Mungu anatukuzwa sasa hapa kwa sababu ya maisha ya Yusufu. Kumbe kwa maisha yetu ambayo tuko nayo, Mungu wetu anatukuzwa, Mungu wetu anainuliwa. Nataka nikwambie kwamba Yesu ambaye tumembeba sio wa kawaida, sio wa mchezo. Wewe usiogope, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Kuna wakati mwingine umeingia kwenye changamoto ambazo hazikupaswa kuingia, ni kwa sababu ya kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kuna wakati mwingine umekosa kibali, ni kwa sababu haujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Wakati mwingine Mungu amepoteza kibali mbele yako kwa sababu ya maisha yako ya michanganyo. Kanisani unaishi hivi ukiwa kunaishi kwa sababu ya kuogopa watu. Usiogope mazingira, usiogope watu, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Ninapokwenda kumalizia sasa ujumbe huu kwa siku ya leo, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Yesu Kristo anapoingia kwenye maisha yako, anayabadilisha maisha yako. Na hapa Timotheo anaambiwa na Paulo ajitahidi kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu, kwa sababu kanisa ambalo alikuwepo anaishi kwa wakati ule Timotheo lilikuwa lina changamoto sana. Kwa hiyo alikuwa anamwambia jionyeshe, awe wazi, watu wajue kama ameokoka. Na anamwambia kwamba kuokoka ni faida. Yesu anapoingia kwenye maisha yako anayabadilisha maisha yako. Kama hujampokea Yesu siku ya leo, mpokee Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujaokoka na unasema mtumishi wa Mungu, nataka kuokoka, nifuatishe sala hizi nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami ni mwenye dhambi, ninatubu leo, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ngoja niombe sasa kwa ajili yako. Lakini wewe ambaye umesikia ujumbe huu na unasema kabisa nimekuwa na mazingira magumu sana, nataka nikutie moyo kwamba hakuna mazingira magumu. Yusufu alikuwa na mazingira magumu, lakini alijitahidi kuonyesha kuwa amekubaliwa na Mungu. Jitahidi katika mazingira yote ambayo uko nayo, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya msikilizaji huyu wa baraka ambaye Bwana ametoa muda wake, amesikiliza ujumbe wa leo. Bwana, naomba sema na maisha yake, yahudumie maisha yake Bwana. Kama kuna changamoto, kuna shida yuko nayo, Bwana kutana shida yake, kutana changamoto yuko nayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ni mgonjwa Bwana, ninatuma nguvu ya uzima na uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama ni changamoto yuko nayo Bwana, kutana na shida na changamoto yuko nayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.